Siku mikojo, kila siku mikojo. Hata ukimwambia akikojoa aseme ase. Wetakataka. Kila siku nakwambiaje kusali hapa? Eh? Nisikilize we mtoto. Humu ndani umekuja kwa shindikizo la kakaako. Sio kwamba nina shida na wewe sana. Shanielewa? Kwanza kuleteana nuksi tu. Eh? Yaani kila siku mikojo, kila siku nihudumie mlemavu ambaye hata hajielewi. Jamani, jamani, nachoka. Nachoka kabisa. Sifanyi yangu, siendi vikoba mimi, siendi kupiga umbea kwa sababu yako wewe. Eh? Hapa utaondoka. Tena utaondoka, nakwambia utaondoka. Huko kuswali swali kwako huko, kujifanya ni mtu wa Mungu sana. Mimi hilo sijali. Yaani usizanie, yani unahisi hivyo ukisali ndio kama utakuwa mzima. Sasa nisikilize. Ukimaliza kusalisali kwako hapo, naomba uinuke hii mikojo yako ukafue. Nimechoka. Shanielewa? Tena nimechoka.
Ndugu zangu wa Kiislamu, maisha haya ni maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea ni maisha ya aina gani. Kaburi ni ima miongoni mwa mabustani ya pepo, na kaburi ni ima miongoni mwa mashimo ya moto Jahannam. Inategemea uliishi katika dunia kwa kutenda amali gani. Lakini Mwenyezi Mungu hakuacha kutwambia watu wabaya wakati muda wao wa kuondoka duniani unapofika, na tayari wakaona huku wanakokwenda na amali zao ambazo wamezitanguliza. Hapa ndipo atasikika mwanadamu akisema. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, mpaka mmoja wao utapomfika umauti, atasema, ewe Mola wangu, na kuomba nirejeshe, niakhirishe, nicheleweshe ili nifanye yale mema ambayo sikuyatenda.